Makosa ya ugaidi ni makosa mabaya sana. Kifungo chake kinaweza kuwa cha maisha, ukipona pona sana miaka 35. Kabla sijakamatwa wakakamatwa walinzi wangu ambao leo ningependa kuwatambulisha mbele yenu, mjue wale makomando wa MBOWE waliowekwa gerezani miaka 2 kwa ugaidi, niko nao hapa jukwaani, wanalinda raia na mali zao. Makomando kama njoni mbele hapa. Hawa vijana ni wanajeshi, wamepigana vita katika nchi mbalimbali kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania, sio ugaidi. Wameliwakilisha taifa letu kwenye vita Kongo na maeneo mengine kulinda amani duniani. Jeshi likawatelekeza, MBOWE likawahitaji, nikawavuta wakaja kwangu kuwa walinzi. Wakageuka sasa sio wanajeshi, ni magaidi kwa sababu wanamlinda MBOWE. Wakakamatwa, wakateswa, wakasulubiwa, wamekaa gerezani miaka 2. Lakini penye haki, haki haipotei. Hatimaye waliachiwa huru na hatimaye serikali ikakiri MBOWE sio gaidi, kwa sababu Watanzania na dunia yote mlikataa MBOWE sio nini? MBOWE sio nini jamani? MBOWE makamando wake sio nini? Sisi sio magaidi, sisi ni watetezi wa haki za binadamu. Asanteni makomando.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.